Kupitia TRA. Mimi nakusanya hela kupitia leseni na masoko yetu na mabango na parking. Mimi ndo na hela, anayefuata ni Magufuli. Wewe Gambo unatoa hela wapi? Bilioni 6 ya mshahara, hujamlisha mke, hujamnunulia mtoto nepi. Naweza kajenga kituo cha polisi wewe? People, wangapi wanasema meya bandika bandika hao wabandikie? Nina hasira leo. Bampa tu nini? Sasa ngoja niende kwenye barabara. Wananchi wa Muriet, mimi sitaki kupiga hadithi hapa. Na wale ambao wakati tunafanya uchaguzi 2015, dereva wangu yuko hapa, wanaendesha hii kenta. Nimefanya kampeni kwenye kata hii wakati Credo anagombea, hizi barabara zilikuwa shimo, uongo? Ilikuwa ni Mangusero. Ukitoka Dampo kwenda kwa Mrombo unatumia masaa. Mimi tangu nimeingia hapa, kazi ya kwanza kwenye barabara hizi nikasema kuliko kumwaga mora, tuanze na mifereji. Ukienda Bonsite, ukienda hii barabara, ukienda barabara ya Oljoro, ukienda Nado, tumeanzisha mchakato wa kujenga mitaro ya maji machafu kabla hatujamwaga mora. Maeneo tuliyoshindwa kuweka mitaro tumemwaga mora. Mimi hata sura ya huyu mwenyekiti wenu wa mtaa simjui. Wakati natengeneza hizi barabara simjui. Ama CCM yakiona Chadema yajificha chumbani. Sasa wakati natengeneza barabara mwenyekiti mwenyewe kajificha. Leo anataka eti mimi naleta. Ndugu zangu, barabara sio hii ya vumbi. Wananchi wa Arusha nataka niwaambieni, na polisi nataka niwahakikishieni, mtakaa vizuri na magari yenu na matairi hayataisha. Hata spring hamtavunja kutokimbiza. Arusha, jiji la Arusha mpaka 2020 nataka nihakikishe barabara muhimu ya kuunganisha kata zote ni lami. Zote. Sasa hivi tumemaliza barabara ya Frescona mpaka Dampo. Tumepiga barabara ya Sombetini kwenda Engo Sheraton. Barabara ya kituo cha polisi Unga Limited kwenda Unga Limited, lami inaendelea. Barabara ya BP Njiro kwenda Sunflower mpaka NK, lami inaendelea. Mifereji inaendelea, madaraja yanaendelea. Mwaka huu barabara ya Dampo kuja kwa Mrombo mpaka Pasaka, lami na taa za sola. Daraja pale Sombetini lami likoishia mpaka daraja la kwa Mrombo mpaka Pasaka, lami na taa za barabarani. Nyewe mnajua ile barabara ya Soko Mjinga kuja Sombetini, wakati wa Gaudes waliweka lami, hawajawaza taa za barabarani, hawajui kwamba hii ni mji. Mimi sijengi barabara bila taa. Nipigeni basi makofi au niondoe kelele. Alafu mkuu wa mkoa anakuja yeye bila leta maendeleo. Barabara ya Sombetini kwenda VETA, ile barabara ni ya TANROADS. Mwenyekiti wa hiyo barabara ni mkuu wa mkoa Gambo. Mbona ina mashimo? Mbona haina taa za barabarani? Mwambie karekebishe mashimo yake kwanza huko. Nyie hamjui barabara ya Sombetini kwenda VETA si mashimo? Ina taa za barabarani? Mbona hizi za Chadema zina taa? Mwambieni mkuu wa mkoa akazibe haya mashimo na TANROADS yake. Atuache sisi na sokoni yetu na Murieti yetu na Lemara yetu na Ngarenaro yetu. Mheshimiwa diwani wa Ngarenaro yuko wapi? Jo, kata yako naye ni chafu, ngoja nisafishe na wananchi wajue kwamba nasafisha Ngarenaro.
Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako.
Tulia, tulia. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya huduma ya jamii, diwani wangu wa Ngarenaro. Mwaka huu Ngarenaro yote mpaka kule ofisi za Chadema. Na wewe Gambo, kama una uwezo kazuia hiyo lami. Ngarenaro National Housing yote mpaka technical mpaka uwanja wa Ngarenaro tunakofanyaga mkutano, naenda kuweka majani, naweka na taa, watoto wetu wacheze.
Pale Ngarenaro naondoa vumbi yote na Levolosi mwaka huu. Uongo kweli? Sasa diwani wa Unga Limited huko hapa, wale mnaokaa Unga Limited kona ya Eso Kaloleni. Wewe tumeshamaliza. Njoo Kaloleni. Unga Limited, barabara ya Eso kwenda Paloti mpaka mnara wa Boda mwaka huu imeshatangazwa kwenye gazeti la Mwananchi. Naweka lami kutoka Eso mpaka Paloti mpaka mnara wa Boda, inaungana na hii inayotoka Sombetini. Kaloleni. Mmeshaenda Shivers hivi karibuni wazee? Wale mnaendaga Shivers picnic, mmeshaenda hivi karibuni? Kukoje? Mpaka bei ya bidhaa imepanda. Chezea mea wewe. People! Huyu ni diwani wa Kaloleni. Leo piteni Kaloleni kila mahali. Walikuwepo hao magamba. Asante mheshimiwa, shukrani. Hizo ni barabara. Na sitaki kueleza manake ni nyingi. Sitaki kueleza. Wale mnaokaa Njiro pale lami ilikoishia. Napiga mpaka atomic. Alafu waseme wade mimi sina shida, wakapiga nayo picha wamtumie Magufuli. Si wanaume tunafanya hivi? Wewe ukiwa best day, ukiwa best man wa harusi yangu, wewe ndio mwenye mke? Nauliza wewe. Nikikwambia uwe best man wangu, vae suti inafanana na mimi, wewe ndio unakuwa mke, wewe unachukua mke wangu. Sasa kwa nini najenga barabara alafu wanakuja kupiga nayo picha eti mgeni rasmi wa kuzindua zahanati? Wanapiga nayo picha alafu wanasema kazi inaendelea, uongozi unawacha alama. Alama ipi? Alama kupitia mgongo wa wenzako. Wenzako wafunge ndoo, uvae suti karibu yake useme alama yako, mke wako. People! Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Twende kwenye maji. Leo nawafunua, leo nawafunua, leo naona mpaka uchi wa CCM naonyesha leo. Wamenichokoza eti mimi nafanya kazi inauma, hata kama ni wewe. Wewe uzae na mke wako, jirani yako akwambie mimi ndo mwenye mtoto, si utamuua? Ndio maana na hasira na hao watu. Eti ili mtoto anafanana na jirani. Nani amekwambia wewe? Hii hapa, wewe mama mnaokaa na maji na ndoo hapa, njooni sogeni hapa niwaonyeshe kwa nini mnapata shida ya maji. Hii hapa, mimi nimetoka kwenye kikao asubuhi ya idara ya maji, mimi ni mjumbe wa bodi ya maji. Njoo. Uko na ndoo hapo? Njoo na ndoo hapo, nikuonyeshe kwa nini tunakosa maji hapa. Na mkuu wa mkoa aje athibitishe ni kweli au sio kweli. Sio kuletea na hadithi hapa Muriet hapa mnatusumbua na kampeni. Mmenunua nunueni tena na tunashinda tena, nunueni tena kama nyinyi ni wajanja. Nataka niwaambie wananchi, na hii ndio iwe ushahidi. Polisi piga picha hapa. Weka kichwani. Shida ya kina mama maji Arusha. Wewe unafikiri mimi sijui? Hii hapa. Sogeni, pigeni picha hapa. Kitabu cha mamlaka ya maji. Njoo piga picha na polisi, sogea hapa. Tulia, usipige muziki mzee, I'm very serious. Polisi pigeni manake, sio ukasema nachochea. Mimi nakuja na data mezani. Mimi sipigi ombea hapa. Mimi ni meya bora wa Tanzania na CCM wanajua. Mlitaka meya bora atoke CCM, mtoe wapi vichwa, hamtoka mpate. Unafikiri wananchi wa Arusha hawana akili? Ndio maana wanamleta Simon, sio Francis. Hii ni kitabu ya AUWSA. Kwa nini hatuna maji Arusha? Mamlaka ya maji inakaribia kufilisika. Madeni. Na rais amesema, na kama kuna hiyo clips muiweke baadaye nikimaliza mkutano mwarushie mkuu wa mkoa. Alisema taasisi yoyote ya kiserikali iliyoko chini ya mkuu wa mkoa, chini ya mkuu wa wilaya, isipolipa bili ya maji, bili ya umeme, huyo mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya atakuwa amejifukuzisha kazi. Hamkusikia Magufuli akisema hivyo? Nataka mkuu wa mkoa rais amfukuze Gambo, ofisi yake inadaiwa maji. Nasoma hapa. Madeni ya taasisi ya serikali Arusha ambayo inasimamiwa na mkuu wa mkoa. Na ndio maana AUWSA wanakosa maji, wanakosa pesa za kuleta miundombinu ya maji. Alafu RPC, hao polisi wote line polisi wanadaiwa bilioni 1.2. Sema hii ofisi Mount Meru ambayo iko hospitali ya Mount Meru ambayo msimamizi ni mkuu wa mkoa na wanatumiwa hela za matumizi, wanadaiwa milioni 187. Ofisi ya katibu tawala milioni 40. Ikulu pale ambayo mkuu wa mkoa ndo anakaa inadaiwa milioni 49. Mahakama inadaiwa milioni 2. Ofisi ya mkuu wa wilaya milioni 2.9. Jumla taasisi zote za mkoa wa Arusha inadaiwa na mamlaka ya maji bilioni 1 milioni 562. Polisi kama anachochea, njooni mnikamate. Kama nasema uongo, nisimalize hii hotuba, mniweke lock up. Wanakuja hapa wanasema, oh, mkichagua Chadema hatutawaletea maji. Namwomba mkuu wa wilaya alipe maji. Namwomba mkuu wa mkoa alipe bili ya maji. Namwomba RPC alipe bili ya maji. Ili hela hizi, mimi ni mjumbe wa bodi ndio anayepanga bajeti ya maji Arusha. Tunaumiza vichwa, hela hamna, wakati mmekalia bilioni 1, alafu nasema maji yameletwa na CCM. CCM ipi? CCM ya madeni? CCM ya madeni? Wangapi wanasema tunawafundisha adabu walipe madeni na diwani wa Muriet ni Simoni. Simoni, njoo hapa. People. Jana nimeangalia kwenye TV. Wanaonyesha nguzo ziko chini, wanaweka picha ya Francis. Jamani TBC, mlizuia bunge live. Leo mnamuonyesha Francis kwenye TBC. Sasa si atang'ata screen, maana hajazoea hata Radio 5. People. Alafu mnataka awe diwani. Anaenda wapi? Mwambieni hivi. People. Mzungusha, fanya hivi. Rasha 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 rasha. Piga picha wazee. Hii ngoma imekaa vizuri hii. Tulia. Natoa down. Mgombea wa CCM akinitajia ofisi ya meya pale kwenye jengo la jiji ni namba ngapi, tunamuondoa huyu. Mwambieni tu leo jioni, nyewe mama, nendeni kwa Francis, muulizeni ofisi ya meya ni namba ngapi kama anajua halmashauri. Mwambieni ofisi ya mkurugenzi namba ngapi. Mwambieni ofisi ya mwanasheria namba ngapi. Mwambieni ofisi ya injinia namba ngapi. Mwambieni ofisi ya bwana afya namba ngapi. Sasa kama hajui nyinyi mnamleta halmashauri, nani atamvusha pale Clock Tower? Nawauliza, kama wenyewe mmesema hawajui. Kama hajui, nani atamuonyesha Clock Tower? Wangapi wamenielewa? Wangapi mnanihakikishia kura ya Simoni? La mwisho, ili tuokoe muda. Hii kura, naombeni wananchi wa Muriet, hii kura ni yenu. Huyu diwani ni wa kwenu. Sisi Sokon wana diwani wao bora Kalisti, Ngarenaro wanayo, Lemara wanaye, Ungalimtedi wanaye. Nyinyi wa kwenu sio riziki yule, nipeni huyu. Fanyeni kampeni ya nguvu. Fanyeni. Wangapi sio kushangilia hapa, mkitawanyika hapa, nenda nyumbani, nenda nyumba kwa nyumba, nenda kwa mke wako, kwa mchumba wako. Kama mligombana, pataneni kwa ajili ya kura ya Simoni. Na naweka upatanisho leo kwenye mkutano. Pataneni wananchi wa Muriet kwa ajili ya Simoni. Tumechoka. Wananunua diwani, tunarudia uchaguzi. Leo mimi natoka jasho hapa. Nalima. Nalima hapa. Napoteza muda. Leo nitaka niumize kesho. Januari watoto wetu watasomaje? Watoto wanafaulu Januari, wataingiaje madarasani? Nitakiwa Niwaze madarasa, niwaze madawati, niwaze choo, nyumba za walimu, sio kuwaza uchaguzi kwa mtu ambaye hajafa. Jamani, mna hasira kama mimi? Wangapi wana hasira? Hebu nyosha mkono. Wangapi wana hasira kama mimi? Wewe dada umeshika hapo, huna hasira? Hii nauzi eti.